Oparanya.
Ananyonya sisi tukinyonya.
Wakati Wycliffe Ambetsa Oparanya alikuwa nje ya serikali,
Wewe mama Ruth.
alikuwa akitetea. We mama uji, tafuta bwana polepole.
Ne, wewe ne. Ni
Hapa unajifanya unataka kutafuta uji na unatafuta bwana.
ine kugajifa.
Mama Uji.
Akuja ongee kila siku ame
Watu wa Mombasani.
Nataka kusema hivi, nataka kusema hivi,
Mama Uji
hakuna.
nisonge nyuma.
Sawa, uko sawa, uko sawa, uko sawa.
Nyinyi songeni nyuma, nyinyi ndo mnanitatiza bana.
Bwana Dan ongea.
Haya,
Katikati ya wanaume 1000.
wapige hedi.
Wycliffe Ambetsa Oparanya, wakati Wycliffe Ambetsa Oparanya alikuwa nje ya serikali, yeye ndiye alikuwa anatetea wananchi. Sasa hii ameingia kwenye serikali, anasema eti anaramba lollipop. Wycliffe Ambetsa Oparanya ameshatugeuka. Maskini akipata matako uliambwata, uliambwata.
Matako
Huyo ni Wycliffe Ambetsa Oparanya, amepata sasa hii anaongea vibaya.
Wewe kuja na hiyo swali yako. Kesho mapema.
We, swali gani mwalimu?
Swali gani bwana?
Ni nini nyinyi bana?
si Dan. Wewe wacha kusumbua watu nani?
Sasa hii Wycliffe Ambetsa, wewe bana utatoka hapa.
Time sana sana.
Nani ndio speaker bwana?
Ongea. Utatoka.
Oria, Oria, Sami lingwa.
Tuongee. Kwani kuulizwa swali kubwana
Utatoka, sitaki swali.
Wewe nani, wewe ni disturb. Nyamaza bwana.
Wewe ndio speaker na unasumbua watu.
Oya speaker. Oya nani? Time yako imeisha wewe.
Wewe ongea, Dan ongea.
Sumbua watu.
Dana ongea.
Wycliffe Ambetsa Oparanya, ulipokuwa nje ya serikali uliambia wananchi wasilipe Hustler Fund. Sasa hii umeingia kwenye serikali, wewe ndo unakusanya Hustler Fund, unatuambia tulipe. Hatulipi. Hatulipi Wycliffe Ambetsa Oparanya. Maskini akipata matako uliambwata. Ndio Wycliffe Ambetsa Oparanya umepata matako inalia mbwata.
Hiyo ni Kiswahili gani ngumu? Unasikia kitu hapo?
Wycliffe Ambetsa Oparanya, nyinyi ndo watu ambao munaangusha chama cha ODM.
Tena wataka rudio leo mfuata tena.
Watu wanatarajia nyinyi ndio mutetee, mupiganie Wakenya ambao wanaumia, na nyinyi ndio sasa mnakula peremende. Sisi tunameza mate. Nikiingilia mambo ya ODM na UDA, ODM iko imara, ODM iko salama, lakini ODM itaisha ile siku Ali Hassan Joho atajiondoa rasmi katika chama cha ODM. ODM, Joho ndiye anatumia pesa yake kuimarisha chama, na wakati Ali Hassan Joho anatumia pesa yake kuimarisha chama, Ali Hassan Joho ni mzuri. Wakati Ali Hassan Joho anataka kuwa party leader wa ODM, anaambiwa ati ni Mwarabu. ODM imejaa wakora.
Kuja watu ongee hapa leo. Kuja.
ODM imejaa wakora.
Unasumbua watu, kuja basi ongee.
Tumeona juzi wamealika Kasmuel.
Kila siku unasumbua watu sana.
Wamealika Kasmuel.
Unatoa mzigo zako.
Tunaambia Kasmuel, Kasmuel unadanganywa. Hauna pesa Kasmuel.
Kuja usimame hapa lakini
Au we, you are not a goon.
kuja usimame hapa leo.
Hauna pesa, wewe si goon. ODM inahitaji goons na pesa.
Nani huyo? Kasmuel.
Kasmuel amedanganywa, ameingia ODM. Badala aingie UDA, atengeneze pesa, atajirike, anaingia ODM. 3,000 utapewa, 4,000 utapewa, lakini UDA ungepigwa milioni 20.
Alise watu wa Jacaranda. Mwambie alise mtu wa Jacaranda.
Hapa Jacaranda tumesifu ODM, hatuna kitu. Miaka nenda, miaka rudi, wengine wamepigwa risasi sababu ya ODM.
Miti iko wapi?
Wengine wamehama hapa Jacaranda, wamepelekwa, wamerudishwa bara sababu ya ODM. Wewe unakuja unaingia ODM Kasmuel.
Na hizo nini suti zake.
Nataka kuambia Ali Hassan Joho, toka nje, Your Excellency, tengeneza chama.
Tengeneza chama yako.
Tengeneza chama na tutakuunga mkono 100 kwa 100. Mambo ya kuwa watu wanaenda wana bargain on your behalf. Mambo ya kuwa watu wana bargain on your behalf, hatutakubali. Hatutakubali. Tunataka utengeneze chama uwe unaweza kubargain on your own behalf. Kwa sababu angalia kina Wetangula. Kina Wetangula walienda wakabargain on their own behalf na chama zao. Kina Kingi, Amason Kingi ameenda akabargain on his own behalf kwa sababu ya chama chake. Na wewe pia tengeneza chama chako uende ubargain on your own behalf. Si eti kuna mtu hapo katikati anabargain ndio upewe kazi ya madini. Haitawezekana.
Time.
Haitawezekana.
Time, time, time.
Asante.
Ken, usiende mingi sana.